Merry Christmas.
Kaeni kama watu ambao kweli wako kwa Merry Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Hallelujah.
Amen.
What a wonderful, wonderful day that the Lord has made for us to see another day ambayo tunafurahia kupokea neema ya kusherehekea kuzaliwa kwa mwana kondoo. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kutukirimia neema tukaweza kuwa uweponi mwake siku ya leo, ikiwa ni Friday yetu. Sasa next Friday tutakuwa already we are celebrating the birth of our Lord Jesus Christ. Now saizi ni warm up, saizi ndio wakati kama huu miaka zaidi ya 2000 imepita, Mary alikuwa alali side moja, joto ilikuwa inamsumbua. So tunajua wale wama tumepitia mambo hayo. Wakati kama huu miaka 2000 imepita, Mary alikuwa kwa hali kama hiyo sasa. Now we thank God that the child who was to be born alizaliwa hata kama pingamizi zilikuwa kiasi gani. Can you imagine akienda ati hospitali zote hakuna mahali pa kulaza? Kuna mahali uliwahi sikia ati hakuna mahali pa kulaza mtoto, kwa hivyo mama hatazaa? Kuliwahi sikika kitu kama hiyo? Lakini sababu kile kilikuwa kinafaa kizaliwe kilikuwa special, lazima kingekuwa na challenges. Wakati wote baraka ambayo umeibeba ikiwa ni baraka special, baraka ambayo inafaa izaliwe ni baraka special, lazima uwe na challenges before upokee ile baraka. Amen.
Amen.
But ukweli ni kwamba hakuna kile kinachozuia hiyo baraka izaliwe. Yesu kukosa pahali pa kuzaliwa, Mary kusunguka na hapa na pale, haikukuwa sasa hawezi akazaliwa akakaa, alizaliwa tu. Amen. And so I want to assure you that baraka hiyo inapaswa izaliwe ukaweze kuwa na wimbo mpya. By the time tunaingia mwaka mpya, basi ujue itazaliwa in Jesus name. We serve a mighty God, covenant keeping God ambaye huweka agano na anatunza ile agano.
Amen.
Mara mingi mwanadamu anaweza weka agano lakini akashindwa kulitunza, akashindwa kulifuatilia. Tumeona watu wakiahidi kusomesha watoto, wanasema nitachukua watoto wawili mayatima nisomeshe, ama nitachukua watoto wa dada yangu ama ndugu yangu nisomeshe. Anachukua ndio, ameweka agano lake, lakini anashindwa kutunza, aendeleze mpaka amalizie. Anafika pahali anachoka, anaacha. Si ni ukweli?
Yeah.
Matajiri wanatupromise mambo mingi mingi, anapromise yeye, yes, anaanza process ya kufanya kile anasema atafanya, but anafika pahali anachoka, anaanza kucheza chini akijifanya ni kama hana shughuli. Si ni kweli?
Yeah.
But Mungu yeye ni mweka agano na ni mtunza agano. Akisema anasema na anatunza kile amesema atakifanya, anakitunza. Haleluya. So baraka ambayo amekusudia kukupatia, nilisema the other day ya kwamba hizi siku zimebaki hapa chache tu, less than 10 days actually, tuwe tunaingia mwaka wa 2025.
Amen.
Hizo siku ni mingi sana mbele za Mungu. Kile ulikuwa unakusudia akifanya, hata kama imefika mpaka sasa hajakifanya, know that he is faithful.
Mm.
Amen.
Amen.
Usione ni kama sasa imefikia tuko mwisho wa mwezi wa mwisho, so ukaona it can't. Na kuambia even that 31st night, that night ana uwezo because he is God of 11th hour.
Yeah.
Are we together? He is a God of 11th hour.
Amen. Yeah.
Unaweza kuwa yes hizo siku 365 hajakuja, but ukakuta hilo dakika la mwisho ndio igonge tititi saa 6 anakuja hapo.
Yeah.
Amen.
Amen.
So tusije tukafa moyo ama tuka lose hope, tukasikia whatever we were believing God for it can't. Hiyo muda imeenda because wewe unajua ati lazima process ipite hivi, ipige ile kona, ipige hivi, ikuje isunguke, ndio sasa iwe kitu imefanyika. Mungu yeye anafanya with a command. Neno la command ni kusema na kitu kinaumbika. Haleluya.
Amen.
Kama ni kusema alisema kukawa na mbingu ambayo tunaona, kukawa na dunia ambayo tunakanyanga. Ni kusema alisema kukawa na wanyama wa pori, wanyama wa misitu na everything ambayo tunaona ambayo inaitwa ni mnyama. Mwanadamu tu ndiye alichukua time because alitaka kuumba mtu anamkaa kama yeye. Hakutaka alitaka achukue time aumbe mtu anamfanana. But vingine vyote ambavyo hakutaka kufanana navyo, alisema neno la command, let there be. Milima hiyo tunaona sometimes waka tunashangaa macho haifiki mwisho wake, yeye neno la command. So it's just a word of command. Actually, what we always need from our God, hata si kama vile kuchukua kijiko ya chai, ile kijiko ndogo, ati ukaenda kwa bahari, eh? Red Sea ama kule kwetu kule Indian Ocean, ati ukachota. Ukichota hiyo maji na hiyo kijiko ya chai, inakaanga ni kama kuna kuchota umechota. Hata iwezi hata I make any different.
Yeah.
Sasa ni hivyo ndivyo ilivyo Mungu akitenda kile ambavyo amekusudia kutenda, because he is God ambaye ako na vyote.
Na ni tajiri wa vyote.
Yes.
Anagawia kila mtu kulingana na mapenzi yake. Sasa vile amekuweka hivyo ni kukugawia, amekugawia. Hiyo kazi amekupatia, amekugawia hivyo. Hiyo afya amekupatia, amekugawia hivyo. Na hata kama kuna challenge maybe ya afya, challenge ya stress, maybe kazi ikupeleke unavyotaka, amekugawia hivyo hivyo. Si shetani amekupa.
Mm-mm.
Na si shetani amekuletea, wewe una biashara na shetani. Na hata si shetani amekuletea magonjwa, I'm telling you. Ile challenge uko ndani yake si shetani amekuletea. Are we together?
Amen.
Hiyo ni kwamba amekugawia hivyo, maana anajua wewe utashinda hivyo. Wakati Paulo alikuwa anaomba aondolewe mwiba, after kuona umemsumbua sana. I believe labda alikuwa anaomba anamwambia Mungu, hii ni pepo, ni shetani. Si ni kweli?
Yeah.
But Mungu alimwambia nini? It's my grace that you need. That means si shetani alikuwa ameleta mwiba.
Mm.
Si ni kweli? Ingekuwa ni shetani alikuwa ameleta mwiba, Mungu angekemea shetani.
Yeah.
Hallelujah. And so today, know that whatever we are in, whatever we are passing through, neema imetutosha ya kuenda hapo na kuendelea hivyo tulivyo. Usikaone makosa na usikamtoe Mungu makosa. Kama unataka kuwa mtu ambaye amebarikiwa katika nyakati ziko mbele yetu, usikaone makosa kwa Mungu na usikaone makosa kwa kazi ya Mungu. Usimtoe Mungu makosa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And so prepare fully kuingia mwaka ukiwa mtu amejaa furaha, amejaa nguvu za Mungu na umejaa tumaini. Na usikaone mwisho wa maisha just because kuna kitu kinakupatia challenge, kuna kitu kinakupatia changamoto, ukaona mwisho wa maisha. Maisha ni very valuable as our sister here said. Life is very valuable. Ninashangazwa sana nyakati wakati ninaona watu, mtu anakosa ladha ya maisha just because ako ndani ya challenge. Mtu anafikiria kujitia kitanzi na anajitia kwa kweli anakufa. Wengine mtu anajitia kitanzi, hii I don't know whether ni spirit of ya kutoka kuzimu ama ni wapi. Mtu anakujitia kitanzi just because of love. Ulipenda kitu fulani ama ulipenda mtu fulani na amekufeel ama ile kitu imekufeel, maybe ni kazi yako imeboromoka, ni biashara ama ni kazi ofisi umefutwa na unaona hakuna life, unajifikiria kujitia kitanzi because umefutwa kazi. Eti because biashara imechomeka ama imeboromoka. Ni ulikuwa maybe umeiweka na deni, ni ulikuwa umeenda umekopa Shylock. Sasa wewe unakufa na Shylock wataendelea. Why should you die because of deni? Usifikirie kujitoa kitanzi sababu ya mambo ambayo yanaendelea katika maisha. Know that what you are going through, God have seen you and akaona wewe una nguvu. You have capacity. You have that ability to go through that. Sasa Mungu anakuona strong na unajiona mnyonge. It is not supposed to. Amen.
Amen.
Jipige kifua na useme mimi nitashinda vita hivi na Kristo atashinda na mimi, maana yeye ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. He is faithful. Na kama hangekuwa mwaminifu afanye kitu ambacho hajakusudia kumalizia. Amen.
That's true.
Ndiposa amesema ya kwamba atakaye jinyonga ama kujitoa uhai, yeye amejidisconnect na mimi milele. Sababu mtu ambaye anafikiria kujinyonga ama kujitoa uhai ni mtu ambaye amekosa imani na Mungu.
Yeah.
Ukikosa imani na Mungu ni dhambi, tena dhambi kubwa sana. Kama Mungu ana uwezo wa kutoa watu katikati ya moto, akakosesha moto nguvu ya kuwateketeza, akaokoa watu kutoka kwa tundu la simba, simba ambao wamepatiwa fasting ya siku sijui 3 ama ni 7, ili wawe na njaa ambayo akifika hata tosha, wamraruanisha akiwa juu juu, but anakanyanga chini na anawasalimia huko chini, na kisha wanamfunikia na zile manyoya zao. Karibu hapa tunakuanga na amani. Praise the Lord. Now if we lack faith with our God, Mungu huyu ambaye alikuwa anaokoa watu kwa shimo la tundu, I mean tundu la simba, Mungu huyu alikuwa anaokoa watu katikati ya moto bahari, Mungu huyu alikuwa anapasua bahari, watu wanapita, then tutakuwa sisi wenyewe tumekosa, I don't know.
Amen.
So hilo ndio inafanya Mungu aseme, if anyone takes away his life or her life, he have completely, totally disconnected him or herself with me. Kwa hivyo haijalishi ulikuwa mhubiri wa aina gani, ulikuwa mwombezi wa aina gani, ulikuwa mtu mcha Mungu wa aina gani, ukishajitoa uhai wewe umejidisconnect na Mungu completely. You are no longer part of God's family. Hauko tena. Amen.
Amen.
Sasa ninashangazwa ninapoona watu wakijua wanaanza kuambiwa walale pahali na malaika. Malaika wa wapi? Mtu amejinyonga unamwambia enda lala na malaika, malaika. Haya. Hey, hallelujah.
Amen.
Wacha hiyo shida ikutoe uhai. Wewe usijitoe uhai.
Yes.
Haleluya. Hiyo shida yenyewe ikuue, hiyo ugonjwa yenyewe ikuue.
Amen.
Usifikie pahali usikie mimi nimegonjeka, sina sioni life. Sasa ukaambia daktari nipatie dawa ya kujiua, niduke shindano ya kuniua. Ah ah. Ah ah. Pigana mpaka mwisho. Haleluya.
Amen.
Ah, Jobu alikuwa amefika hapo anafikiria ana future. Na akaona hata ni heri singekuwa nimezaliwa nyakati kama hizi. Mpaka na laani siku ambayo alizaliwa. But Job wa second round alikuwa anatamani akufe. Hallelujah. So what is ahead of us is more greater than the challenges we are in today.
Amen.
What is ahead of you, brethren, it's much more greater and more glorious than the challenges you are in today. Pale huko leo hautalinganisha. Can you imagine hautalinganisha na ule utukufu uko mbele yako?
Mm-hmm.
Sasa usikosee maisha yako dhamani. Maisha yako ni ya dhamani. Praise the Lord.
Amen.
And mfurahie Mungu wa wokovu wako ya kwamba upendo wake ni wa milele, fadhili zake ni za milele. It doesn't matter the situation. Ombi langu ni kwamba Mungu atatupatia ufahamu and then the reverence for our God. If we have reverence for God, we will not lack meaning ya maisha. If we have reverence for God, hatutakosa maana ya maisha. Praise the Lord.
Amen.
Toihamwe.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, so it's time to talk ku introduce our choir tuweze kuimba na kisha tupokee neno la Mungu kwa uchache sana, itakuwa mchache wa maneno, but today we are available, that's why tunakuja online too late. Hatuna haraka, tuko season ya kusherekea kungojea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, so tuko sambamba, tuko sawa. Amen. Niliona the other day our sister there akisema ya kwamba kama until now you are working, hauko mahali umetulia, you are supposed to go back to school.
Amen.
So as we thank God that we are not now working, we are katika huo muda wa kusubiri kuzaliwa kwa mwanakondoo, na tukiwa tumetosheleka. Hatukai katika ile. Hallelujah.
Amen.
Blessed are we. Amen. Karibuni. Tekeni sasa. Sasa itasonga mwisho.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, Yesu unaweza kupasawazisha mahali palipo paruza. Yesu unaweza, Mungu unaweza kuyavunja vunja mapingo ya adui zangu. Mungu unaweza, Yesu unaweza. Imani yangu Mungu ni kwako, msaada wangu Mungu ni kwako. Sina mahali pengine pa kukimbilia ila ni kwako Mungu, ila ni kwako Mungu. Sina mahali pengine pa kutegemea ila ni kwako Mungu. Uwe nguzo ya moto Bwana, yeah, Baba
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze.
nisaidie Yesu, bila wewe siwezi Mungu,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu,
maishani mwangu
adui wakija wasiniweze.
simama mbele yangu,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu,
simama nitetee,
adui wakija wasiniweze.
bila wewe siwezi Mungu,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu,
nisaidie Yesu.
adui wakija wasiniweze.
Hallelujah. Uwe nguzo ya moto maishani mwangu. Haleluya. Na hilo ndilo ombi letu tunapoingia katika mwaka mpya. Basi naomba ulete kamera karibu ili adui wakija wasituweze.
Disconnected.
Amen. Amen. Utaileta bado karibu, utaweza kuinua. Amen. Then you try to put it up. Yeah. Amen. Inua kabisa. Yeah. Kama umekata. Teremsha kidogo tena. Kidogo kabisa. Amen. Basi, iko sawa. Amen.
Amen.
Yeah, liwe ombi letu kila mmoja wetu ya kwamba Mungu atuwekee ukuta wa moto ili adui wa shaka, adui wa challenges za maisha, adui wa shinda za hapa na pale, asikija asikapate nafasi. Amen. Hallelujah. Yeah. Tunataka tuingia kwa neno la Mungu. We are quite late and so nitakuwa mchache wa maneno na ninaamini kwamba Roho wa Mungu atasema na mioyo yetu. Thank you. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Are we ready for the word?
Yes.
Hebu msalimie jirani yako. At least leo we have neighbors, not like before. Today being the last Friday ndio tuingie Krismasi, we have neighbors. We thank God. Praise the Lord.
Amen.
Yeah, tuweze kujiweka tayari tukaweze kulisikia neno la Mungu, na umebarikiwa wewe kwa sababu ulifika. Kuja kwako ni baraka kubwa. I'm telling you, wewe ambaye ulijinyima ako ka warmth ka usingizi. You know, everyone amesema ya kwamba alikuwa anaendelea tu nini ikilia, alamu ikilia anasikia kupush push. It was like everybody. Alamu ilikuwa inalia tunasikia ni kama until we were almost getting late, every one of us. Na kulikuwa na a very strong fight, adui akitaka kutulalisha mpaka tulale mpaka tulale. Even though there are people who are supposed to be here, but yani nimeshangaa hawako.
Na ni watu singe expect watakosa. Na wendi ikawa ni the same kaspirit tuka kulala kulala mpaka mtu akajikuta ameenda akiendanga. But all in all we thank God that everything imeenda sawa na wale Mungu alikusudia wafike wamefika, and we thank God that ni sisi alihesabu sisi tukue. Praise the Lord.
Amen.
Yeah, so tunaenda kusikia neno la Mungu and I believe that we are all blessed since we entered in this place, especially kwa Bible class. Tumebarikiwa sana, Roho wa Mungu amenena na mioyo yetu, ametufundisha na tumeinuliwa na tumebarikiwa. Kwa hivyo nataka tu nisome kwa uchache sana na ni elaborate kwa ufupi because we are already blessed. Amen.
Amen.
Kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi 62. I want to affirm the class ambayo tumekuwa nayo ya kwamba when we obey and we be faithful to our God, na kwa kile yeye ametupatia, kile ametuaminia, when we be faithful, yeye anakuwa mwaminifu. Actually he even multiplies. Kwa hivyo tunataka Mungu tunapoingia mwaka mpya akaweze kutupa neema ya kuaminika. Tusikaangalie kile tuko nacho sisi ni kidogo, hatuwezi aminika. Few days ago in a certain Friday Bible class tulikuwa tunasoma tukiona ya kwamba Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba I expect ati kingi kwa wale wako na nyingi na kidogo kwa wale wako na kidogo. Aliwapatia standard moja, maana alijua mkubwa na mdogo ana uwezo wa kutoa hicho amewapatia. Amen. Kwa hivyo Mungu hakuhitaji wale watakaojiinua kujisikia wao ndio mataikuni wa kutoanga, wao ndio ni kama ndio pillars. Kwa hivyo wakiwa unaelewa, Mungu alitaka watoe kiwango same, na ndio kusikuwe na mtu atakayejivuna ama kujiringa. The other day I was preaching and I was saying watu wamelazimisha wahubiri ku balance neno la Mungu. They are not able to preach the word as they supposed to, sababu wanaogopa wahubiri wawaguze na wawapoteze. The other day nikisikiza mafundisho kutoka kwa Masi, akawa akifundisha akielezea ya kwamba alikuwa anaelezea about the point about how people, I think the point I've lost.
Watu wanaenda kusema kitu then wanasema pastor amewahubiri.
Kuna Yes, good. Thank you. Hey, yeah. God bless you. Clap for her. Glory to God. Nikawa nikisikiza hiyo mahubiri na akawa the way she brought the point, it was just perfect.
Amen.
Now I was like, this is very true. Sasa mtu amekuja ameshiriki na pastor, amemwambia pastor, mimi nina nyemelangwa na kapepo kwa uongo. Najikutanga lazima nidanganye. Then sasa mtu wakati atakwambia ile kitu, au utaenda hata kuhubiri, hata ukumbuki labda hata alikwambianga anakuanga na roho ya uongo. Sasa ukienda kuhubiri anasema ni ile nilimwambia ndiye amekuja kuhubiri. Ndio nilimwambia mimi nakuanga muongo, sasa amekuja kuhubiri ile. So and then another thing ambayo ili cross my mind ya kwamba watu wengi wanga wakishajua what they are doing itafikia pastor, wanakujanga wanamwambia ndio wamwekee block asihubiri vile vitu. Sasa unakuta mtu anakuja mbio anamwambia mimi nakuanga nakuanga nakuanga, sasa anamwekea block. You never as a pastor or as a preacher preach those things, maana unaogopa mtu atasema niende niende unahubiri.
Mhubiri.
Sasa pastor wamelazimishwa na watu ku balance the word of God, and you know tunaingiza wachungaji kwa hukumu ya Mungu because we are not supposed to balance the word. We are supposed to preach the word as it is. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati wote mhubiri akihubiri useme amekuhubiri. Jua kwamba ndio Mungu ana kurekebisha na hapo pia mimi nirekebisha. Amen.
Amen.
Mungu wa amani atusaidie na Mungu atutie nguvu tukaweze kuwa watu wepesi na watu ambao wako flexible wa kurekebika. Amen.
Amen. Amen.
Na kwa sababu Mungu anatupenda, how do we expect Mungu ambaye anatupenda hivi akose kuturekebisha? Kama baba ama mzazi anarekebisha mwanawe ambaye anampenda sana, je, Mungu ambaye anatupenda sana kuliko vile baba wa dunia wanavyotupenda? Praise the Lord.
Amen.
So whenever a preacher preaches, usikasikie kuna mtu alikusengenya kwake ama ukasikia huyu ni vile nilienda nikamuongelesha. Ni Roho wa Mungu anakurekebisha. And yes, I know kunao wahubiri wanga wanahubiri watu. Hiyo ni kitu ambayo tunajua inakuanga.
Yeah.
But wakati Roho wa Mungu ananena hatuwezi kosa kujua. Wakati Roho wa Mungu anaongea ndani ya mchungaji tutajua ai, hata kama nilikuwa nimemwambia, but hiyo maongezi ni Roho wa Mungu anayafunua.
Mm.
Amen. So when we have the Spirit of God in us and the discernment in us, tutakuwa tunajua ni wakati gani hao wahubiri wanatuhubiri na ni wakati gani wanahubiri neno la Mungu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, and God is going to bless us. So wacha tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Zaburi. Zaburi 62. Nitasoma the whole portion. It's not long. Nitaisoma yote na tutaweza kubarikiwa. Kutoka mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 12. Biblia inasema hivi, and the title of it is Confidence in God's Protection. Ujasiri katika ulinzi wa Mungu. Yaani kuwa na ile confidence. Confidence kwa Kiswahili ni ujasiri. Kuwa na ujasiri. Zaburi, Psalms 62. Psalms 62. Nitasoma mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 12. Natumaini wote tumefika pale. Biblia inasema hivi: I wait patiently for God to save me. I depend on him alone. He alone protects and saves me. He is my defender, and I shall never be defeated. How much longer will all of you attack someone who is no stronger than a broken down fence? You only want to bring him down from his place of honor. You take pleasure in lies. You speak once of blessing, but in your heart you curse him. I depend on God alone. I put my hope in him. He alone protects and saves me. He is my defender, and I shall never be defeated. My salvation and honor depend on God. He is my strong protector. He is my shelter. Trust in God at all times, my people. Tell him all your troubles, for he is our refuge. Human beings are all like a puff of breath. Great and small alike are worthless. Put them on the scales, and they weigh nothing. They are lighter than a mere breath. Don't put your trust in violence. Don't hope to gain anything by robbery. Even if your riches increase, don't depend on them. More than once I have heard God say that power belongs to him and that his love is constant. You yourself, O Lord, reward everyone according to his deed. Amen.
Amen.
Na Bwana Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Mwokozi, pokea utukufu, heshima na handama unaposema nasi. Mioyo yetu twaifungua wazi, Roho wa Mungu akatuhudumie. And so Lord, we receive your word with open mind. Kama vile neno la Mungu linasema in the book of Acts of Apostles that when Paul was speaking in the synagogue, watu wale walikuwa na mioyo imefunguka na wakawa wao wamebarikiwa zaidi, sio kama kanisa la Thesalonike. Yesu, ninaomba siku ya leo mioyo yetu ikawe mawazo yetu yako open for your word, tukaweze kubarikiwa. Pokea utukufu unaposema nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunatangaza neema ya Bwana Yesu tunapopokea neno la Bwana.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
So ninatangulia na kusema ya kwamba mwandishi wa Zaburi hii yeye anaandika akiwa mtu ambaye ako kwa shida fulani, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu anasema I wait patiently for God to save me. Kwa hivyo ni mtu alikuwa kwa shida fulani ama kwa mateso. Kwa hivyo anasubiri kwa subira, angojee msaada wa Mungu. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na sasa anasema ya kwamba I depend on him alone. He alone protects and saves me. He is my defender. Yeye Mungu, tunapokaribia kumalizia mwaka na kuingia mwaka mpya, nataka ujue hivi ya kwamba tajiri wako si msaada wako, ya kwamba mzazi wako si msaada wako. Leo hii nataka ujue kwamba hata pasta wako si msaada wako. Kwa hivyo usikachukie pasta just because msaada ulihitaji kwake hakukupatia. Usimchukie tajiri sababu msaada ulitaka kwake hakukupatia. Usimchukie mzazi au sibling yeyote ambaye msaada ulihitaji hakukupatia. They are not your help. Amen.
Amen.
Hawana nguvu ya kukusaidia kwa vyovyote vile. Na hapa ndipo watu wengi inafika, as we were saying in the Bible class or in my introduction, ya kwamba ndipo watu wengi wanafika wanakoona hawako peke yao, kwa hivyo wanajitoa vitanzi.
Lakini wakati mtu atajua kwamba yeye msaada wake ni Mungu, hata nani akimgeuka, imagine atabaki amestawi, atabaki amesimama. Praise the Lord.
Amen.
Do you know why many of people are suffering depression? Amen.
Amen.
Unajua ni kwa nini watu wengi wanapatwa na depression? Na unakuta sasa mtu atakuwa kwa dawa the rest of his or her life. Sababu watu wameweka misingi ya imani yao kwa wanadamu. Wengi wameweka misingi ya imani yao kwa kazi zao ama biashara zao, ama maybe ni kwa watoto wao. Mtu amesomesha mtoto, ameajiriwa kazi nzuri, kwa hivyo imani yake inakuwa ni pale kwa mtoto wake. Wengine ni mali ya wazazi wao, kwa hivyo mtu anajua mimi hata kama nacheza na life but I know my parents nitawarithi, wako na vitu mzuri. Sasa wakati unakutilia kile uliweka imani yako kwake, akitakuwa na the way ama akitakuja na ile uwezo na ule uzito ulikuwa unategemea, unaanza depression because you feel it is too late. I cannot restart, I cannot do anything, I cannot recover anything. Sasa unaona like you don't have future. Praise the Lord.
Amen.
But when we trust in God, when we depend on God, it doesn't matter what happens. Haijalishi utakuwa kwa giza la aina gani la maisha. Haijalishi dunia itakugeuka yote. Utabaki angali bado unastawi. Praise the Lord. And the other day nikawa nikisema, and even today I repeat it. Do you know it is a sin kwa mtu ambaye anajiita Mkristo atakuwa na ugonjwa wa depression ama answers ni ati ni stress? Do you know it's a sin? Unajua kuna magonjwa mwanadamu atakuwa nayo na atakuwa answerable kwa Mungu, maana hakupaswa awe na yale magonjwa. Ulijipatia stress, mawazo yako ikasumbuka, ukakosa kulala vyema, ukakosa kutulia vyema, ukapatwa na answers kwa sababu ya kufikiria, kwa sababu ya hiyo utajibu mbele za Mungu. Maana anasema ya kwamba Yesu anauliza, wakati wewe utashughulikia na usumbuke kwa mambo, utaongezea ama utabadilisha? Na ndiposa akasema hata kamwisho kakucha hauna uwezo wa kukaongeza, kakue karefu kidogo. Praise the Lord.
Amen.
We are not able to add anything in our hali zetu tunazozipitia. So if we are not able to add anything, why should you pressure ourselves? And tunapojipressure ourselves ni kwamba Mungu hiyo ni kitu hawezani nacho. Hallelujah. So whatever we may be passing through, whatever we may be going through, we have our Father, we have our God.
Amen.
Tunaye Mungu ambaye anayashughulikia maisha yetu. Praise the Lord.
Amen.
Tunaye Baba ambaye anashughulikia maisha yetu. What we are supposed to do as children of God, unapoomba unajua kwamba na unaamini kwamba Mungu ametenda. Hallelujah.
Amen.
When you pray, you believe that he has done it, na unakuwa mtu ambaye ametosheka. But in most cases we pray and then tunaenda na bado tukiwa tumeshika mashavu, tunasema na no, kweli atatenda hiyo. Praise the Lord.
Amen.
Ni mlima mgani ambao ni mlima sana mbele za Mungu? Hallelujah.
Amen.
Which situation are you in ambayo imesurpass situations ambazo tumezisoma from Genesis to Revelation, zile wanadamu wa kwanza walizipitia? Ni situation gani leo hii wewe uko ndani yake iko terrible than what they passed through? By the way, do you know what we passed through ni shando?
Yeah.
Compare na yale mambo wale watu wa kwanza walipitianga.
Yes.
Ni shando. I'm telling you, kama ni watu walikuwa enzi zetu, hao watu wangekuwa in another paradise. But today because watu wamependa kubeba mizigo kwa mabega zao, wamebeba maisha kwa mabega zao, and they forgot about the existence of God. That's why today people are dying out of depression, out of stress na what have you, na magonjwa ambayo ni ya kujishikisha. Kuna magonjwa ambayo tutalipia, tutakuwa answerable mbele za Mungu. Me, I always pray to God. Ever since, not today. Ever since, I have always told God, Mungu nisikawahi patwa na ugonjwa unaitwa ni answers. Eti ndio nilifikiria mpaka nika overthink. Nisikawahi patwa na depression just because kuna kitu kilibomoka ambacho hakikupaswa kibomoke. I have always prayed to God. Yes, I know kuna situation watu hujipata kwazo na wanajikuta they had nothing to do. Walikuwa tu wapatwe na hiyo issue. But I always pray to God. Kama Mungu kweli ninasoma Biblia na ninaiamini, I believe this word. Na yale mambo nasema kwa hii Biblia, eti ulipasua bahari, watu walikuwa wamefuatwa nyuma Na majeshi makuu ya Misri, ikawa utapasua bahari ati na ukafanya miguu ya magurudumu zao ziwe zina stuck kwa barabara ambayo wengine wanapita ikiwa smart, ikiwa smooth, na ukasababisha hawakuwafikia. Eti Mungu aliprovide wingu la moto likasimama in between, ndio liwe linawapush na nyuma wale wako nyuma, na akaprovide malaika wake aongoze watu wake na mutrimo waende aende wakiwa nyuma yake wakimfuata hivi. Kama naamini hili neno, nisikawahi patwa na depression just because kuna kitu kinanikula kichwa. Na ninajua nikisema hivyo sio kwamba sijapatananga na mambo inanikula kichwa, napatananga nayo. But I always pray to God. Kama kuna njia utanitoa kwa hiyo, Mungu unitoe haraka, nisije kuwa ati nitaenda hospitali, ati ama nitaenda kwa chemist nibeze dawa, ati ni stress niko nazo. And I pray for you, each one of us. Mungu asikaruhusu ukaingia kwa depression just because kuna kitu unawaza. Whenever you are in a situation ambayo ni unbearable, kumbusha wewe, kumbusha moyo wako, huyu Mungu ambaye ninaamini, ambaye neno hili ni pumzi yake, yeye anasema ya kwamba alipasua bahari watu wake wakaenda vizuri kwa barabara ambayo alitoa lami wapi akatengeneza barabara na anatengeneza na akiharibu na huku nyuma. What a mighty God we serve. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Eti Mungu ambaye anatembea juu ya miti, eti hiyo miti, hiyo gurumo ni nguvu zake zina defeat maadui chini. Ah, praise the Lord.
Amen.
Daudi anaenda vitani, Mungu anamwambia pita njia fulani because I'll be ahead of you on top of the trees. Utakaposikia hizo miti zikati kama zinaongana, si miti, si upepo, ni nguvu zangu. It's my power defeating the enemy. Eti Jehoshafati anasimama anaweka waimbaji mbele na maadui wako mbele na mabunduki na what have you. Waimbaji wanaanza kusema msifuni Bwana, fadhili zake ni za milele. Msifuni Bwana, fadhili zake ni za milele. Yaani Mungu anasababisha wale wenye silaha waanze kufiatuliana wenyewe kwa wenyewe. Badala ya waone hawa wana ujinga gani hapa, waanze kuwafiatua, wanaanza kufiatuana wenyewe kwa wenyewe. Who is God? Bringing confessions katika kambi za maadui. Wanaanza kuangamizana. So hiyo kambi ya magonjwa itaanza kuangamizana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo kambi ya ukosefu ni kazi njema itaanza kuona wenyewe kwa wenyewe. Na Mungu akutengenezea barabara na ukapata kazi. Hallelujah.
Amen.
I have seen aged people ambao wameambiwa Cairo hamwezi saidika. Nimeona watu mpaka watu wameungana ati wanaona ni huruma, wanaonea mtu wachange ati wamdanganye ajikute airport aende nyumbani. I have seen people like that. Sababu watu waliona wakaona huyu hawezi saidika Cairo. Hii miaka yake hawezi, hii si miaka ya Cairo. Wakakusanyika katimu kazuri wewe, wachange, wamrudishe Kenya. But today she is here working.
Amen.
Ah, hallelujah.
Amen. Amen.
Today she is here working.
Amen.
Nimeona mwingine akiwa ameingia kazi tu kazi, kazi tu kazi zaidi ya mwaka, zaidi ya miaka 2. Sababu mwili wake ni mkubwa na hapa wanatakanga watu wale wanajua uwezo wa kukimbia juu chini haraka haraka. But today Mungu alimpatia kazi ya a foreigner. She is working luxury, yani kazi ambayo ni ya sijui nitaita kitaalamu, kazi smart, kazi nzuri. Praise the Lord.
Amen.
Tuking'ang'ana na mapaundi yeye anapokea dola zake. She is blessed. Praise the Lord.
Amen.
Nimeona Mungu akiponya magonjwa ambayo hana hata hayana tiba. Watu ambao wanaona like ni kama wao ni basi hiyo ni ya kuishi nao pale, Mungu anakusudia wafikie wakufe ni sawa. But Mungu akawaponya. Na walipoenda for test wakawa Mungu amewaponya. Praise Master Jesus.
Amen.
I have seen God working wonders, doing great things. Sasa kama tuna imani na neno hili, yale ambayo yameandikwa kwa Biblia, don't let your situation ikukapture ukapata magonjwa ambayo utaenda kuwa answer mbele za Mungu. If you fail to take care of your body, ati uliwaza sana juu mambo ilikuwa inakuendea vibaya, ujue utakuwa answer mbele za Mungu. Na hurumianga sana wahubiri ambao wanakuwa na depression just because kanisa is not working. Kanisa kwa nini yako? Eti umehubiri miaka 10, miaka 20, uoni kanisa likidevelop, sasa unaanza stress. Kwa nini yako? Ulikuwa unahubiri umbenefit kwayo. Si ulikuwa unahubiri wewe moyo wako upone, ufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Iinuke isiinuke, kwani ni business yako? Kwani it is your business. Praise the Lord.
Amen.
Mwenye atapata depression ya kanisa ni mwenye ambaye alikuwa anafungua kanisa afaidike. I'm telling you. Yaani tunahunjani inywe. Tuko pamoja.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kama ulikuwa unaanza ubenefit ufalme wa Mungu, kama Mungu hakuona inapaswa umbenefit sana, wewe tosheka nao amekupatia. Tosheka na hiyo kiwango amekuweka.
Mngojea akitaka kupanua sienda atakupatia ability ya kupanuka. Yesu anapouliza hili, you don't think it is true? Ya kwamba even if you stress up yourself because of tomorrow, are you able even to hand your kucha? Kwani unafikiria Yesu hakuwa anajua kenye anasema? Praise the Lord.
Amen.
So let me teach you today, when in any situation, teach yourself to give thanks to God. Hata wakati uko na ugonjwa ambao umeona kabisa hapa ni he, mwambie Mungu ninakushukuru. Sababu kweli mimi nimegonjeka, lakini naweza nikajichuna nikasikia uchungu. Kuna mtu ambaye ako kwa fridge, amewekwa kwa fridge anangojea mazishi. Can you compare yourself with the one ambaye ako kwa fridge? Ah ah. Unaweza jicompare na mtu ambaye ako kwa ICU. Praise the Lord. Ambaye ni roho tu, ni mashine inapiga, aonekane ako hai. Aweze akaangalia, aweze akafanya. But just because unasikia umedhoofika, umedhoofika bado unasikia mahali no. That's lack of faith with God. And once, as we said earlier, if we have reverence for God, hautakosa imani na Mungu. It doesn't matter the situation. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba I will wait patiently. Kwa akiandika haya, aliandika akiwa anapitia hali nzito ngumu zaidi. Praise the Lord. Kwa hivyo mwaka wa 2025 ni mwaka wa kusubiri patiently.
Amen.
Na sisi tumemngojea 2024 na mpaka amefika, wengine amefika miezi ya 5. Basi Mungu alikukumbuka lini? Ni lini amekuondolea dhiki ya kazi yenye ulikuwa unalia 24/7 mpaka ulikuwa uniachi nilale?
Mwezi wa nane.
Can you imagine? Praise the Lord.
Amen.
Wengine ni ugonjwa ulikuwa umesumbua, umesumbua miaka na miaka rudi, but today God has brought the relief. Praise the Lord.
Amen.
Now when he comes, he comes and finishes. Yani akikuja anakuja na anamalizia kabisa. Hakuji kubabanya. Hii ndio uzuri wa Mungu. Yeye akija hakuji kubabanya. Akija anakuja na anamalizia. He comes and settles the situation. This is the goodness of our Father. Hallelujah.
Amen.
Huu ndio wema na uzuri wa Mungu wetu. Akija anakuja na anakuja kumalizia. So today be encouraged. Tujitie moyo ndani ya Kristo. Tujue kwamba Baba ndio tunapitia leo. Ndio leo tuna dhiki, ndio leo tunapitia magumu na mateso. But when he comes, he will come one and for all. Once and for all. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And anaendelea anasema ya kwamba we are in the Psalms 62. Karibuni wale tumefika kuchelewa, neema imetosha. We are in Psalms 62 and we are encouraging ourselves having confidence with God's protection. That it doesn't matter how things are and how situations are and how we are finishing the year. Wengine tunaweza sema, tulisema mwaka ni wa kukumbukwa na Mungu, lakini hatujaona mahali ametukumbuka. But I assure you, as I said earlier, that these remaining days are too much for God to do what he is. Just as he said to Gideon. When Gideon was facing those giants, na ikawa amebeba Waisraeli wote, wakubwa kwa wadogo, everyone ambaye angekuwa na uwezo wa kubeba silaha alimbeba. Mungu alipomwangalia alimhurumia because yeye aliona kama mwanadamu ya kwamba the enemy wako wengi na wako qualified kwa vita. So God alipoona Gideoni hakutaka kumjudge vibaya because alimuelewa he is a human being. Alimwambia, these people are too many for me to fight this battle. Just uliza wale ambao wako na kauoga, wako na tushaka, let them go back. And wakarudi nusu yake. The word of God says half of them they went back. Waliokuwa na woga na tushakashaka. Na wale walibaki akamwambia, still they are too many for me. Wa sasa hawa ndio utawalazimisha kurudi, wapeleka kwa mto. Angalia watakao lamba maji na watakao chota wakunywe. Can you imagine? Waliolamba kama umbwa, I thought ndio walikuwa wanafaa kurudishwa, but since they were namba ndogo, hao ndio Mungu alisema aende na wao. Ndio ukienda kwa maji unafaa kulamba, unafaa kuchota.
Kuchota.
Unafaa kuchota ukunywe.
Mm.
But waliochota walikuwa wengi, walikuwa wenye hekima wengi. Sasa Mungu aliamua kutumia wajinga waliolamba. Hao ndio alienda na wao. Hallelujah. So he says sometimes he uses our even foolishness to glorify himself.
Amen.
Sasa walioonyesha upumbavu kwa kulambalamba ni walikuwa namba watu 300. Hao ndio alienda na wao. So don't be worried about what you are going through. Actually, don't be worried about tomorrow. Don't worry what 2025 is carrying. It's carrying your blessings.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Just let him know the desires of your heart, na akajue mahitaji yako na umpatie kwa shukurani, sio kwa kulalamika. Unajua sometimes we lack because of complaining. Now God, I'm not 40, I'm not 50. I need to build. I'm almost even my strength to work here now is almost even finishing. Have not yet got even like a plot. What to do? Now we go complaining. We don't go to give him thanks for even reaching that 40. Hey, are we together?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And that's now where we tuna draw line na Mungu. Anakuwa sasa yeye hayuko kwa hiyo kambi, because God does not go with complainers. Why were Israelites were destroyed even though they were too good cooperate na Mungu, kama vile tumesoma kwa Bible class? They were too good to cooperate. Si ni kweli? But did they reach? Did they reach? They didn't. Why? Because of spirit of complaining. Wengi tunakosa kupokea what we need, what we should receive. Wengi tumejidelayisha wenyewe, we have delayed ourselves kwa sababu ya complaints, complaints. Nimefikisha miaka 30, nafaa kuwa na kamutu au kaoni. Eh? Praise the Lord.
Amen.
Nimefikisha umri fulani, nafaa kuwa nimesettle, biashara yangu imemarira. Hauioni hata kama umeanza tu haijaanza actually. Hata hujaanza kusave pesa. Leo hii kuna watu wana malalamishi na wana huzuni. Eti now I am 10 years in Cairo, I am 5 years in Cairo, I don't have anything to show what I have done since I came. I don't have anything in my account. My account remains zero. Kile nilikuwa nacho last time nili turatura nikatibu maybe ni mama, nikatibu maybe ni sibling, nikafanya 1 2 3. So I have nothing in my account. But who told you God goes by account? Sometimes hata atakufanya uiturature ndio akuinue bila hiyo account. Ndio usione ni kwamba mimi ni mwerevu. You see, when they are lifted, wanasemanga aje? Ni kujituma manze na handwork. Wanaonanga ni kujituma na handwork. Hawaonangi Mungu mahali.
Yeah, it's true.
Ni kujituma na handwork. Who said it is kujituma na handwork? Sasa hii kujituma ya ndugu yetu ambaye amechomekewa na nini yake the other day.
Morale.
Si alikuwa basi kama ni kujituma, si alikuwa amejituma kweli? But in a twinkling of an eye, everything is into ashes. So it's not kujituma, it's not hard work, it is the grace and the mercy.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye hakukupatia kile ulitamani miaka ile imepita 10 since umekuja Cairo, huyo Mungu atakupatia na wakati wake utakapofika na kupatika imekamilika.
Mm.
Unajua when he comes, he don't come tena kuendeleza ka process. Eti kwanza akupeleke college, amalizie college, sasa akupeleke training, ati sasa uanze kutrainiwa vile unafaa kukua, vile unafaa kuvaa, vile unafaa sijui kufanya. Ah ah. Anakujanga anakupatia hivyo hivyo ulivyo, na hivyo ndivyo anakupatia that honor ambayo unapaswa kuipokea. Praise the Lord.
Amen.
And so let our hope and our confidence be in our God. Be in his protection. Don't feel protected because you have a good job. Don't feel protected because you have good family, you have good siblings, you have good children, you have obedient kids. Don't feel protected because all what is surrounding you is just good. Feel protected because God Almighty has given you the protection.
Amen.
Praise the Lord. Daudi anasema ya kwamba don't put, katika mstari wake wa 10, number 10, don't put your trust in violence. Don't hope to gain anything by robbery. Even if your riches increase, don't depend on them. Hata kama utakuwa nayo basi unaona kama ndio sawa, usiweke imani yako na tumaini lako pale. Praise the Lord.
Amen.
Sometimes we are delayed kwa sababu wengi ni wale tunapatiwa tu kale kandalili kakupatiwa, already tumeshaanza kudraw lines. Niliona leo someone akisema kwa status, mimi juu nimeinuliwa viwango vya juu, nimeseparatiwa na wao. You are not separated by people because umeanza kuinuliwa. Hallelujah.
Amen.
When you are being lifted, you are not separated by people. Are we together?
Yes.
We are not separated by people because we have started being lifted up. No. We live, Yesu wakati alikuja, si alikuja in the midst of people, and he is a son of God, glorious king. But he lived in the midst of even actually poor people. Yesu hakukaa vikao vya watu wakubwa wakubwa. Kuna siku, ile siku tulisikia tu ameingia kwa a tax collector ili alipeleke wokovu. Lakini si sababu kulikuwa ni nyumba ambayo ako na mali anaweza akaketi, kuna kasofa anaweza akaketia. Ati ni mali. No. Yesu alikuwa anakaa kwa vibanda vibanda.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And so, brethren, don't let your heart deceive you to trust in what you have. And this is what is taking our even salvation away. That when you have what you needed, already unaanza kulegea. You will start now going down in things of God. Now you have what you needed, you have the healing you needed, you have the car you needed, you have the work you needed. Now unaanza kulegea, unaanza kulegea. Because now you find yourself you don't need more about from God. You have all what you needed from him. So Daudi anasema don't let these things deceive you na uanze kuzitegemea. Ah, now I have money. Even if I get sick, I have money to take me to hospital. Praise the Lord.
Amen.
So from now henceforth, as we are entering to a new year, let's pray to God that our hope will be on God and God alone. We will not hope on our riches. We will not hope on our healthy. We will not hope on the friends who are around us or neighbors or works or everything. Our hope will be on God and God alone. Hallelujah. Nikimalizia, as I finish, he says, more than once I have heard God say, more than once I have heard God say that power belongs to him. So today, let you know that power to raise belongs to God. Power to heal belongs to God. Power to change belongs to God. You as a human being, you are not able to change anything. You are not able to hand anything. You are not able to increase anything. Don't cheat yourself. It's because you know how to save. Hey, mimi ni mwerevu. I just get my salary and half of it I save. So you feel you are so smart in saving. Let me tell you, people take 10 years in saving. And what they were saving in those 10 years, in a day, it's just like inapigwa pumzi tu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na ndiposa anasema ina portion, sijui ni mstari gani nimesoma, anasema ya kwamba, yes, mstari wa 8 anasema human beings are all like a puff of bread. Yani wao ni kama pumzi. Wanadamu na mali na everything ambayo iko duniani. It's like just a pumzi. Ni kupuliza tu na ina. Hallelujah.
Praise.
So because a human being and everything in this world is just a puff of a bread, let us not put our hope in all the which is in this world. Let our hope be on God. What you lack, thank God for what you have. Yes, Lord, I lack this, but I thank you I have this. I have life. When you have life, you have everything. Actually, when you have life and you have Jesus, you have everything.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Have you ever asked ourselves why when Jesus came in this world, he chose to walk a easy man? He was not, he never looked, yani, you understand? Mtu ametoka kwa ufalme, yani someone coming from a king, a kingdom, you understand? He just came looking like a kunjurumia, anakaa tu. Yani anatembea tu, anatembea tu slippers, alafu anakaa tu kama mtu ambaye amechoka. No wonder watu wangepata hard time kumwamini na kumwelewa, because he never came like a ndoka.
King.
Mwena thina ũrĩkũ? Eh? Alafu anaonekana kweli, unaona wale watu ambao wanasema wanasaidia maskini, wale watu wanakusanya vyakula, tunaletewa raha, tunaletewa nini ile inaitangwa nini afya, ile mafuta pia tunapangiwa hapo. Na vile wanakujanga. Leo tunalisha elders. Ndivyo wanakujanga hivyo. Kuna mtu anakujanga akikaa ni kama anajihurumia. Sasa anakujanga ameshiba. Ameshiba, ako sawa. Anakuja kusaidia maskini. Wale ambao wanakuja wakisema asante, Mungu akubariki. Si ni kweli? But about Jesus, he came like ambaye hana chochote, but having everything. Are we together?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And so, let us from today henceforth know that power belongs to our God.
Amen.
Nguvu zote zinatoka kwa Mungu wetu. Na anasema ya kwamba, and I love this as I finish. Mstari wake wa mwisho wa 12, 12, anasema ya kwamba, let me repeat it from 11. More than once I have heard God say that power belongs to him. And that his love is constant. You yourself, O Lord, reward everyone according to his deed. More than once I have heard God say That power belongs to him. And anasema ya kwamba upendo wake ni wa milele. It's a constant love. Ni upendo wa kufuatisha, si upendo wa kubabanya. The love of God is constant to each of us, everyone living in this world. Praise the Lord.
Amen.
The other day, as we were sharing the Bible class, we saw that God, how he values a life of a human being. That even animals, they have a curse when they kill a human being. Anasema ya kwamba kama mnyama ataua mtu asiliwe, azikwe. Akatwe shingo kisha azikwe, asiliwe. Praise the Lord.
Amen.
That's how much God values you. Praise the Lord.
Amen.
So anasema ya kwamba yeye upendo wake ni wa milele. His love is constant. It takes care of you when you are sleeping. It takes care of you when you are just crossing the road without knowing hata kuna gari iko nyuma inaweza pita na wewe. Anakutunza wewe, gari hilo analifanya lifanye vituko huko ndio ipite ama igonge nne zenyewe huko. Wewe upite. Akusave because he loves you than he loves that car. Praise the Lord.
Amen.
Moyo wa mwanadamu ni wa thamani sana machoni pa Mungu. And that's why Jesus could come to die for that soul. See the love God has for us. He could not hold a son because of the love he had for each of us. Praise the Lord.
Hallelujah.
So why should you feel like uko disappointed because of such changamoto za maisha? There is nothing we are passing through actually. As we started by saying, we are passing through nothing. When we compare our situations with the situations of people who are ahead of us, the story and the ones we read from the word of God. When we read about Job, what did Job go through? When we read about even David himself, by the time anafika kukalia hicho kiti, hata after amekikalia, hakuna siku alikuwa na pumziko, sababu alikuwa anafuata na Mungu hapa kwa hapa. Akikosa hivi anakuja na gongo. Hallelujah.
Amen.
When we read about disciples, Jesus' disciples, what did they go through? So when you think about your situation, now you think about the situation these people went through. If we believe the word, then tunafaa kusema kwanza kwamba sisi tuko mbingu even. Ila hatujafika tuende kumuona Mungu huko mbingu ya huko ya mwisho. We should see and feel that we are living in aka mbingu fulani hapo. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And from today let us know that our works will reward us. Anasema ya kwamba he himself rewards everyone according to his or her deed. What you do will reward you. The love you have for God will reward you. The commitment you have for God will reward you. Let me tell you today. The love you have for your family will reward you. Hallelujah.
Amen.
So don't help people and then ukaanza kuona ni kama hawana shukurani. Hawa watu hawananga shukurani. Usikasaidie maskini ukasikia hawa watu ni bure, tukiwasaidia hawananga nini? Ah ah. Praise the Lord. They are not the ones to reward you. It is God himself to reward your good work. So when you go do good work, you don't keep going kuchungulia ama kutaka kufuatilia wanasema nini, wanakupa sifa ama wanaanza hawaoni kile unachokifanya. Hallelujah.
Amen.
He rewards good works. Kwa hivyo every good work that you are doing kwa ufalme wake, kwa maisha yako mwenyewe, kwa surroundings, kwa familia, atakureward. Even the good work you are doing to take care of your body, it will reward you. That's why I said, when you get depression, just because you are thinking too much about tomorrow, you will be answerable about that. Pastor, am I true? Hallelujah.
Amen.
When you get depression because of your thinking and thinking, this means you have lacked faith with God. Nema, ni ukweli. It is true. Praise the Lord.
Amen.
When you get answers, ati wengine mtu ana answers ambazo mpaka ziko na jina. Ha? Unajua ziko na levels, si ndio? Sasa za wengine zimefika mahali mpaka ziko na majina yake. Answers just because of thinking, my children, I'm always afraid, how are they getting on? Even if you were there, would you even be able to make them go well or even live well? Hallelujah. So don't you think you'll be answerable of your healthy? You didn't take care of your healthy just because you think of your children. Just because you're thinking of your tomorrow. You'll be answerable of it. I'm telling you. And so, as I invite our pastor to come and pray for us and to lead us in prayers, I want you to pray to God that any sickness that you have just Umepokea kwa kupitia kuwaza ama depression ya mambo yale yamekuzunguka, mwambie Mungu akusamehe na akuponye ya kwamba utaanza upya na yeye. That when we are entering into another new life, that we are celebrating the birth of our Lord Jesus Christ, utazaliwa mtu mpya ambaye ana mawazo ambayo yanamuingiza katika dhambi. Praise the Lord. Na kumuingiza katika magonjwa ambayo utakuja kuwa answerable, because it is true. Each of us will be answerable how we took care of the body God gave us. Amen.
Amen.
Hallelujah. If we will be answerable of the hearts, the souls, ni gani inaenda mbinguni? Ni soul ama ni hii?
So.
Eh?
So.
If you will be answerable of this soul, if it is lost, you will be answerable of that. Why do you think you will not be answerable of your health? Do you know getting an unusual, an important sicknesses, you make God to look like a defeated God? Unapopatwa na hizo magonjwa unafanya Mungu akae mnyonge. He is weak, he cannot heal. But yourself, you give yourself a space to be. Hallelujah.
Amen.
Pastor, karibu and finish for us. And God bless you for coming.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Yeah, we had the word of God. Before we go to pray, we know that we are living in the world. While we're still living in this world, it means that depressions and challenges, a lot of things. Hallelujah. Though even God by himself, he know what we need.
Yeah.
But he's still asking us, let us ask him.
Mm-hmm.
Why? Because God is not looking for our needs, though he know what we need, but he looking for relationship. Hallelujah.
Amen.
That's why, yani, sometimes when we come to God, we're not just coming to get what we need, but we come to create or to make relationship with him. That's why he said that he know everything. Even before we pray, he know what we need. But the issue is not our needs. The issue is God needs us to be in relationship with him. Because, for example, you will not come to your father when you need something from him.
Amen.
No. Your father needs you to be like son and father. Hallelujah. So that's why let us believe. As always, I just encouraging myself that everything that we are passing through in this world, whether the problems, whether any kind of challenges we are passing through, this is God will allow everything to be for our good. Hallelujah.
Amen.
That's why we cannot change anything that we need to be communicate. We need to communicate with our God, so everything it will be good for us. Hallelujah.
Amen.
Yeah, just for this minute, we need to, as we stand together, we need to pray. As we're ending this year, sometimes we as Christians, we don't know how to evaluate our life. Hallelujah. Or which level that we reach. Since January, 1 January until we are going to 31st December. Hallelujah.
Amen.
Do you evaluate yourself before? Do you, even your relationship with God, your relationship even with yourself, your personally with yourself? Because even some of you, they don't have even peace with themselves. They are struggling with themselves. Even sometimes you have good work, good job, everything is fine, but inside there is no peace. Hallelujah.
Amen.
So that's why money cannot buy everything.
Amen.
But our faith in Jesus will buy everything that we need. Hallelujah. That's why let us depend in our God. We have everything that inside us. Hallelujah. That's why I like the song that called with Jamie that said, if you carry God, you carry everything. Hallelujah. You carry everything because he is the creator of the universe. Praise the living God.
Amen.
Yeah, this minute just we need to stand up together as we are ending our service this time. Let us say, Father, thank you for the word that as we heard here. As in the book of Romans 8:20-28 said that all things work together for good.
So everything that we are passing through, it works together for our good. Hallelujah.
Amen.
Yeah, so Omnia. Hallelujah.
Amen.
Yeah, can we stand up together, please, as we are praying? You are